Yesu Kristo hakuwahi kuishi.
Ndiyo. Hakuwahi kuishi, ndiyo.
Sasa unapotamka kitu
Eh,
lazima uwe na ushahidi,
ni sahihi, ndiyo.
maana katika maandiko ya Biblia wanasema Yesu Kristo alizaliwa kwenye Bethlehemu kwenye hori la ng'ombe.
Ndiyo. Zizi la ng'ombe, ndiyo, ndiyo,
Sasa unaposema kwamba hakuzaliwa Bethlehemu kwenye hori la ng'ombe, lazima kutakuwa na kitu ambacho ushahidi ambao unaothibitisha hiyo.
ndiyo, ndiyo, na ushahidi.
Hii namba moja.
Haya, nataka
Namba mbili, umetuonyesha hapa picha hapa ya uchaguzi wa rais wa mwaka 2008.
ndiyo. Mwaka 2008, ndiyo.
Mwaka 2008 mtu aliyopitishwa kwenye uchaguzi huo alikuwa Hussein Obama.
Barack Obama, ndiyo.
Barack Obama.
Ndiyo.
Ni Hussein, babake ni Hussein.
Yeah. Ndiyo.
Sasa ina maana kama walisimamia uchaguzi ni Freemason, ina maana kwamba ni Barack Obama ni naye ni Freemason.
Ndiyo. Asante sana kwa swali zuri ndugu. Naomba nianze na Obama kwa sababu ni fupi na ni jepesi. Barack Obama is a member of Freemason na yuko kwenye kitengo kinachoitwa ni kitengo ambacho kiko kwenye hizo wanaita fraud. Fraud ni sawa na ile wanasema mapenzi ya jinsia moja, yani ule uovu wa mapenzi ya jinsia moja, ambapo wakati mwingine kama umefuatilia fuatilia umekuwa ukisikiliza skendo za Obama kuwa ni gay. Ushawahi kusikia au hujawahi kusikia pia?
Na hii nisikie.
Ya, na pia wanasema mke wa Obama sio mwanamke ni mwanamume. Ushawahi kusikia?
Hii bado sijasikia.
Basi ndivyo ilivyo, na ndio maana yule mwanamke hata ukimwangalia mkono ni wa kiume, ila ana jinsia ya kike, ila ni plastic surgery. Amefanyiwa hivyo akiwa na miaka 14 na amesoma naye shule moja, na wale watoto hawakuwazaa wao, wale ni adopted child, na ni watoto wa mzee mmoja, nimemsahau jina, nikipata taarifa vizuri nitakuletea. Sio wa kwao wale watoto sio wao. Cha kwanza. Cha pili, ili kuthibitisha kuwa Barack Obama is a member of Freemason, ndiye mtu wa kwanza aliyeanza kulaunch kitu kilichowekwa kwenye sindano za chanjo ambacho ndicho kina trend leo kinachoitwa microchip. Na hiyo kampeni yake ya Barack Obama ya microchip ilikuwa inaitwa The Beast. Ukiingia mtandaoni utaikuta. Ndiye Barack Obama aliyeanza kusifu hiyo ni ya Freemason, which means he is a Freemason. Yaani sio zile rumors tu za kusikia sikia, is true. Ukiingia mtandaoni hayo yote, andika The Beast, andika Barack Obama he is a gay, Barack Obama wife, utagundua zile taarifa zao. Na hata Barack Obama childs utagundua. Na angalia hiyo mitandao inayoleta, kwa sababu kuna mitandao mingine ni mitandao ovu, lakini haiwezi kutaja utofauti mitandao zaidi ya 20 halafu international levels kama hizi zinazozungumza za WikiLeaks ambazo yeye ametoka CIA direct akwambie uongo, haiwezi kutokea hivyo. WikiLeaks hawezi kusema uongo sababu anawekeza kwenye kitu sahihi. Haya, tuje kwa Yesu Kristo.
Naomba
Ndio.
tu Yesu Kristo, halafu wewe utaendelea kwa uelewa wangu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Historia ya Yesu Kristo fupi kwenye Biblia tuliletewa kwamba ni mtoto aliyezaliwa bila baba.
Yes.
Hakuna sexual intercourse iliyofanyika, hakuna fusion iliyofanyika.
Iliyofanyika
Na ukija kwa maisha mengine halisi ya kuishi, Yesu aliishi sawasawa na sisi tunavyoishi, hakukuwa na utofauti. Sasa unakuja kupata picha kwamba hakuwahi kuishi kwa sababu gani? Vile tunavyozungumza masuala ya mythology kwamba mafundisho ya hadithi ya ndio tunakuja kugundua kwamba hakuwahi kuishi kwa sababu kama angekuwa ni mtu aliyezaliwa na mtu, maana wao walisema alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
ya kiroho kwa njia ya hadithi.
Lakini sasa tukija kuangalia kwenye nature ya halisia ya mtu kuishi, aliyezaliwa na mtu lazima kuwe na fusion iliyofanyika. Gametes, I mean hizi mbegu za kiume pamoja na mayai, lazima fusion hiyo imefanyika. Sasa tutafute uhalisia wa Yesu kuishi. Aliishi akiwa ametokana na mbegu ya nani? Kwa sababu ukija kwenye Biblia watasema kwamba alitokea kwa Roho Mtakatifu, lakini tunavyofahamu mtu kuzaliwa, na kwa sababu aliishi kama mtu, tunakuja kugundua kwamba hakuwahi kuishi, ni story tu zinazotokea, kwa sababu kama angekuwa amewahi kuishi tungempata baba yake na maisha yake angekuwa ni halisia, kwamba angekuwa umri wake wa kuishi ulikuwa ni hivi, aliishi hivi, lakini alitokana na nani? Kwa sababu Mke wake kihistoria sasa, sio kihistoria, actually ni mythology, kwamba yeye alipatikana, mama yake anaitwa ni Mariamu, lakini baba yake alikuwa anaitwa nani?
Mythology. Mythology. Mariam ya Yusuf.
Yusufu. Sasa Yusufu sio baba yake.
Yeah.
Yusufu sio baba yake.
Ni baba wa kufikia.
Sasa fusion ilifanyika na nani?
Baba
Yaani kwa sababu aliishi kama mtu. Sasa tuje kutafuta fusion ilifanyika kwa nani mpaka Mariamu anampata, alipata akiwa amelala na nani? Sasa hizi issue za kuja kuambiwa sisi kwamba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ni issue ya kibiblia kwa njia ya mafundisho. Tuamini kwamba kuna vitu vingine vinawezekana wakati haviwezekani. Kwa hiyo kwa kutumia akili timamu tunakuja kutathmini kujua kwamba Yesu hakuwahi kuishi, kwa sababu kama angewahi kuishi tayari mafundisho angekuja kusema Yesu alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa na uwezo wa kuishi, ni mtu aliishi, lakini akiwa ametokana na fusion mbili zilizofanyika kati ya Mariamu na Yusufu.
Yusuf, yeah.
Lakini issue ya kuja kusema ilitokana na Roho Mtakatifu akazaliwa yule mwana, hakuna fusion iliyofanyika. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni mafundisho tu, lakini hakikuwahi kuishi. Kama kingekuwahi kuishi, tungeambiwa Yesu alizaliwa fusion ikiwa imefanyika, wamekutana watu wawili, Mariamu na Yusufu, walifanya tendo la ndoa, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu yule mtoto akakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya watoto wengine walioishi katika jamii ile.
Na Yusuf. Ile ya.
Kwa hiyo wangetupa hayo maelezo hayo, tungekuwa na uwezo wa kujua kwamba Yesu alishawahi kuishi. Kwa hiyo hata kina Musa na kina nani, historia zao zinakuja kusema ni batili, kwa sababu hawana zile historia za kujua walianzaje, wakafikiaje, wakawa na familia hii, wakawa na familia hii. Kwa hiyo moja kwa moja kwa kutumia akili timamu tunajua Yesu hakuwahi kuishi, kwa sababu fusion yake iliyofanyika ilitakiwa itumie wazazi hao wawili, ndio ingetupa detail kamili za kujua kwamba Yesu alishawahi kuishi. Nje ya hapo hatuwezi kuamini kwamba Yesu aliwahi kuishi.
Na ameeleza kadiri ambavyo kwa akili timamu pia ukifuatilia ndivyo. Ila ili ufahamu na uwahi kuelewa kwamba Yesu hakuwahi kuishi, nitakuomba tulifae kwenye dini zaidi ya mbili, Ukristo na Uislamu, ambao unatutawala hapa. Ukristo na Uislamu ni kitu hiki. Ndio maana na wao wanaamini kama Nabii Isa aliwahi kuishi, ila hawamuiti Yesu, wanamuita Nabii Musa. Unafahamu? Halafu haya, kwa nini tuseme Yesu hakuwahi kuishi? Taarifa za Yesu, taarifa za Yesu wewe ulizipata wapi? Kwa mara ya kwanza ulizipata kwenye Biblia, sivyo? Ambapo ni mambo ya kiroho kwa upande wa Ukristo. Biblia ulioipata hiyo taarifa ya Yesu ilitungwa mwaka gani? Biblia uliyopata taarifa za Yesu ilitungwa mwaka 1608 ikakamilika mwaka 1609. 1610 ikaprintiwa. 1611 ikaanza kusambazwa kwa watu kwa makali ya upanga. Hilo unafahamu? Ilikuwa inafika hatua wanakuja nyumbani wanasema unakiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kabibi kanasema au kababu, hapana hatumjui, wanaua. Wengine wanasema tunakiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndio maana uliwahi kusikia vita inayoitwa Crusade, walikufa watu milioni 65. Vita ya Crusade ikiongozwa na aliyekuwa kasisi wa Kiroma chini ya utawala wa mfalme, alikuwa anaitwa mfalme nani? Ngoja niangalie kidogo nisiseme tofauti, maana bahati nzuri ni maandiko, sio vya kujitungia. Ambapo ni mwaka wa 600 baada ya Kristo, kabla hata hiyo Biblia yenyewe hawajaanza kuiandika. Alikuwa anaitwa, ngoja nikutafutie hapa, yes, si mbali sana. Alikuwa anaitwa nani? Julius Caesar. Julius Caesar. Chini ya utawala wa Julius Caesar ndipo walitekelezeka hayo mauaji ya Crusade, wakaua watu kibao. Sasa ikiwa Biblia kwanza, inabidi kwanza uwe na historia ya Biblia ili uweze kunielewa haraka. Biblia iliandikwa chini ya ufadhili wa mfalme wa Uingereza anaitwa King James.
Ndio.
Na huyo King James alikuwa ni mfalme, ila hakuwahi kuwa na dini. Yeye alikuwa ni shoga. Hata serikali inajua, na alikuwa 33 degree, a member of Freemason. Biblia iliprintiwa, ili editiwa. Editor wa Biblia anaitwa Francis.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili.
Wa The Fadhaget,
Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emily. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emily.
yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.